Ya Kanan ameaga dunia baada ya kudaiwa kupigwa na nguvu za umeme hapo jana eneo la Kanan mjini Lodwar. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo, huenda nyaya za umeme ambazo ziliunganishwa vibaya zilisababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Wakazi wa Kanan wakilaumu pakubwa kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power.
Kama jamii ya Kiakana na shule ulimpoteza, na tunapeana pole zetu kwa familia, and we believe that once the report ya postmortem imetoka na report ya DCI, we are going to find justice on what has happened to the boy.
Penye wameweka hiyo posti ya stima ni kwa barabara, na huyu mtoto hakuwa anajua kwamba hapo kuna hatari, alikuwa anapita, na unajua kabisa mtoto hawezi tembea kama mtu mzima ambaye ataenda straight, mtoto atatamani kushika kila kitu. Kwa bahati mbaya akashika hiyo waya ya stima na akapatikana na hiyo shida.
Watoto wote huwa wanacheza wanapitia hapo. Hiyo ni barabara ya kila mtoto na iko karibu kwa shule kabisa. Nilikuwa ninaomba kama ni watu ya Kenya Power waitoe, kama hiyo transformer ni kuitoa hapo, waitoe waweke mahali pengine.
Tunalaumu Kenya Power kwa kudelay. Wakekuwa amereceive hata ile simu, nafikiri hiyo maisha ya mtoto huyu haingepotea.
Kwingineko ni kwa